Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Sogea karibu tuweze kuyapasha ama tuweze kupashana mawili matatu yale ambayo yametendeka. Asante sana kwa hiyo support ambayo mnazidi kutupea. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki sana. Watazamaji, unaona ile njia ambayo Rais Ruto aliweza kumuondoa aliyekuwa naibu wake wa rais Rigathi Gachagua kabla hajaweza kumaliza miaka 5 afisini. Hiyo ndiyo njia ambayo wananchi wanataka kumuondoa Rais Ruto kutoka mamlakani kabla hajaweza kumaliza naye miaka 5. Ruto aliweza kumuondoa Rigathi Gachagua kutoka afisini kwa njia ya impeachment. Wakenya wanataka kumuondoa Rais Ruto kutoka mamlakani kupitia kwa njia ya kura za referendum. Mambo ni magumu, mambo ni machache. Yaani mambo ni magumu, mambo ni mengi, masaa ndio machache. Je, imefikia aje hapa mpaka Rais Ruto sasa anapigania asije akaondolewa mamlakani? Relax, niwapeleke step per step ndiposa muweze kuelewa wapenzi watazamaji. Ruto ameweza kuomba mahakama kutupilia mbali kesi ambayo iliweza kufikishwa mahakamani na watetezi wa haki za kibinadamu, wanaharakati watetezi wa haki za kibinadamu, wakiomba mahakama iweze kuwasaidia kumuondoa Rais William Ruto mamlakani kupitia kwa njia ya referendum, kwa kile ambacho wananchi ama wale ambao waliweza kufikisha hii kesi mahakamani, activist ama ukipenda unaweza ukawaita wanaharakati, waliweza kusema kwamba Rais Ruto he is incompetent, yani hana ujuzi wa kufanya kazi kama rais. Number 2, wanasema kwamba Rais Ruto aliweza kutumia mamlaka yake vibaya, pamoja na kile ambacho umesema kwamba ameweza kuvunja katiba. Naomba tuende step per step ndiposa uweze kuelewa haya mambo, wapenzi watazamaji. So unaelewa kipindi ambapo kesi imeweza kupelekwa mahakamani, kuna walalamikaji na kuna watetezi wa yule mwenye ameweza kushtakiwa. Sasa kikosi cha mawakili chake Rais Ruto ambacho kimeenda kumtetea Rais Ruto mahakamani kikiongozwa naye Senior Counsel Fred Ngatia, wao wanasema kwamba huo mswada ambao umeweza kufikishwa ama hiyo kesi ambayo imeweza kuwasilishwa mahakamani iweze kutupiliwa mbali kwa kile ambacho wanasema kwamba hiyo kesi haina msingi. Mr. Ngatia aliweza kutaja mambo machache hivi ambayo anasema kwamba anayataja ama aliweza kusema kwamba anahisi yanafanya ile kesi kutokuwa na uzito, hivyo basi iweze kutupiliwa mbali. Number 1, aliweza kusema kwamba rais hapaswi kuweza kushtakiwa kipindi ambapo yuko mamlakani. Number 2, akasema kwamba kuna njia ambazo zimeweza kuwekwa kikatiba kumuondoa rais mamlakani. So kipindi ambapo alikuwa anamuwakilisha mteja wake Rais William Ruto mbele ya jaji wa mahakama kuu Bahati Mwamuye, Bwana Ngatia aliweza kusema kwamba hiyo kesi ambayo iko mahakamani kutaka kumuondoa Rais William Ruto kutoka mamlakani kupitia kwa njia ya referendum ni kesi ambayo inataka kunyang'anya katiba ya Kenya mamlaka. Je, Bwana Ngatia anasema kivipi eti kwamba hawa wanaharakati wanataka kunyang'anya katiba mamlaka? Wanasema kwamba njia ya kumuondoa Rais William Ruto mamlakani ama rais yeyote mwenye yuko mamlakani ni kupitia kwa njia ya impeachment ambayo inafikishwa bungeni. Na nielewa wapenzi watazamaji, na wala sio kesi kuwasilishwa mahakamani. Ninaomba uweze kusikiliza polepole ndipo uweze kuelewa hichi kitu. So Ngatia aliweza kusema kwamba sio vizuri kuruka katiba.
na kwenda mahakamani kumuondoa Rais Ruto. Akasema kwamba kuna kipengele cha katiba ambacho kinamlinda William Ruto. Hicho kipengele ambacho Ngatia anasema kinasema kwamba rais ambaye yuko mamlakani hapaswi, ama mtu yeyote mwenye anahudumu katika afisi ya rais hapaswi kuweza kufunguliwa kesi yoyote kipindi ambapo yuko mamlakani. So hicho ndicho kipengele ambacho Bwana Senior Counsel Fred Ngatia anasema kwamba mahakama inafaa kuweza kuangalia. Lakini kesi hii ambayo iliweza kufikishwa mahakamani na wanaharakati kutoka makundi 13 kama vile kikundi cha Civil Society Group, kuna Kenya Bora, Tuitakayo Citizen pamoja na vikundi vingine. Kwenye kesi ambayo waliweza kuwasilisha mwezi wa 8 mwaka uliopita, mwaka 2024, wanasema kwamba mahakama iweze kutoa maamuzi kuwapea Wakenya mamlaka kupitia kwa njia ya referendum kuweza kuangalia iwapo Rais Ruto anaweza akamaliza miaka 5 ama aweze kuondoka mamlakani. You know, I'm trying to change from English to Kiswahili. The case filed by 13 activists, 13 right activists and the civil society group Bora, Kenya Bora Tuitakayo Association in August last year is asking for orders granting Kenyans an opportunity to determine whether President Ruto's 5-year tenure could be cut short. Wao wanasema kwamba sasa Wakenya waweze kupewa maamuzi na mahakama, wao wenyewe waamue endapo rais atamaliza miaka 5 ama aweze kuondoka mamlakani. Hawa walalamikaji wanasema kwamba kwenye hiyo kesi ambayo waliweza kufikisha mahakamani, wanataka mahakama iweze kuamuru Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuweza kufanya uchaguzi wa referendum kuweza kung'amua endapo Rais Ruto ataendelea kukaa mamlakani ama ataondoka mamlakani. You know, endapo tutaenda kwa referendum, hapo basi kutakuweko na choices mbili. Yes, kama mnataka Rais Ruto aendelee kubaki mamlakani. No, kama mnataka Rais Ruto aweze kuondoka mamlakani. Hapo sasa mimi naona Wakenya wengi watapigia no, wakisema kwamba wacha Rais Ruto aweze kuondoka mamlakani, kwa kile ambacho maybe watakuwa wametoa sababu zao ambazo zitawafanya wao kuweza kuamini kwamba Rais Ruto aweze kutoka mamlakani. Kama hawa walalamikaji wanasema kwamba Rais Ruto anapaswa kuweza kuondolewa mamlakani, number 1, kwa kukiuka katiba, number 2, ameweza kupoteza imani na wananchi, number 3, kwa kutumia mamlaka yake vibaya. Kwa kile ambacho walalamikaji hawa waliweza kuwasilisha mahakamani, kwa kipengele cha katiba wanasema kwamba Rais Ruto aliweza kuvunja katiba kipindi ambapo alikuwa anafanya uteuzi kwa kuweza kuwachagua watu kutoka kwa kabila lake peke yake kwenye parastatals mbalimbali. Hata hivyo, Fred Ngatia, Senior Counsel mwenye anamwakilisha Rais Ruto mahakamani, anasema kwamba hiyo ni kesi ambayo haina hata uzito wowote. However, according to lawyer Ngatia, the petitioners are navigating in uncharted waters, huh? And their bid should be thrown out. Unasikia venye anadharau hayo mambo. Anasema hivi, removal of the president from office under the Constitution of Kenya can only be by way of impeachment, and the removal is based on grounds of incapacity by motion tabled by members of parliament. So kulingana na Bwana Ngatia anasema kwamba mahakama iwezi kaamuru William Ruto kuweza kuondoka mamlakani. Na Ngatia akasema ati kwamba mahakama haina mamlaka ya kuweza kusikiliza kesi yoyote kumuhusu rais ambaye yuko mamlakani, kwa sababu hicho ni kipengele cha katiba wanataka kuvunja, kwa sababu njia ya kumuondoa Rais William Ruto ama rais yeyote eti kwamba ni kupitia kwa njia ya kikatiba, yaani kupitia kwa njia ya impeachment ya bunge. So kulingana na walalamikaji wanasema kwamba wao wako na kile ambacho wanasema kwamba ni kesi ambayo iko na uzito Rais Ruto kuweza kuondoka mamlakani. Bwana Fred Ngatia mwenye anamtetea Rais William Ruto katika harakati zake za kuweza kutaka hiyo kesi iweze kutupiliwa mbali, aliweza kusema kwamba hiyo kesi kumuhusu Rais Ruto ni hatari, na hivyo basi watakuwa wamevunja katiba endapo mahakama itaweza kuruhusu kesi hiyo kuweza kuendelea mbele kumuondoa Bwana William Samoei Arap Ruto mamlakani. Nasikia venye Ruto anajitetea. Lakini kipindi ambapo alikuwa anamuondoa Gachagua mamlakani, Gachagua alipojaribu kujitetea mahakamani, nilimuona the likes of Oscar Sudi wakisema kwamba hiyo ni kujaribu kujitetea. Upande mwingine walalamikaji on the petitioner aside waliweza kumlaumu Rais Ruto kwa kuweza kufungulia wanajeshi kipindi cha kufungulia wanajeshi kuenda kuwakimbiza vijana wa Gen Z mwezi wa Juni mwaka 2024, kile kipindi cha maandamano ya Gen Z. So kile kitendo ambacho Rais Ruto aliweza kuchukua kuwaachilia majeshi kuzunguka Nairobi ili kuweza kuzima maandamano ya Gen Z baada ya Gen Z kuweza kuingia ndani ya bunge, wanasema kwamba kile kitendo hakikukuwa cha katiba because hawa walalamikaji kutoka kwa vikundi 13 wanasema kwamba Rais Ruto hakukuwa na mamlaka ya kuweza kuachilia wanajeshi kuenda kuwakimbiza wananchi ambao hawakukuwa na silaha yoyote, na wananchi wale walikuwa wanaandamana kupingana na serikali ambayo iko mamlakani. Sikiliza jinsi ambavyo walisema. The petitioners claimed that there was no jurisdiction for the president to deploy the Kenya Defence Forces to prevent unarmed citizens from protesting and picketing against the government actions. So kile kitendo ambacho Rais Ruto aliweza kuachilia wanajeshi wakazunguka Nairobi yote, wanaeleza kwamba ni kinyume na katiba. Hivyo basi wanaomba kwamba Rais Ruto aende nyumbani. Namba 2, wanasema kwamba hawa walalamikaji sababu zao ambazo zimeweza kuwafanya wao wanataka mahakama iweze kuamuru referendum iweze kufanyika, wanasema kwamba tangia Rais Ruto alipoweza kuingia mamlakani 2022 Septemba, Rais ameweza kuvunja katiba ya Kenya kwa zaidi ya mara 30. Unanielewa? Kuhusu referendum kumuondoa Rais Ruto mamlakani, wakili Kibe Mungai aliweza kuiambia mahakama kwamba mahakama inapaswa kuweza kuruhusu wananchi kumuondoa Rais Ruto kupitia kwa njia ya kikatiba, ambayo ni kuweza kufanya uchaguzi wa referendum wa yes and no. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Mungai yeye anasema, Kibe Mungai anasema kwamba uchaguzi uweze kufanyika wa referendum kuona endapo Rais Ruto atabaki mamlakani. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Hii ni kesi ambayo inaendelea mahakamani, na hii kesi tunaambiwa kwamba the ruling is scheduled for May 2025, May 22. Mwezi wa 5 tarehe 22 mwaka 2025 ndio uamuzi utakuja kutolewa. So unaona Ruto anazidi kumenyana mahakamani. Unajua watu wataweza shangaa mbona nilikuwa na sita sita, nilikuwa na wageuzia haya maneno kutoka kwa lugha ya Kimombo kuja kwa Kiswahili. Sasa nimemaliza kuwageuzia, wacha sasa tuzungumze bila kusita sita.
Rais Ruto hapa hivi ninaona kwamba anajitetea asije akaondolewa mamlakani. Eti kwamba mahakama haina mamlaka ya kuweza kusikiliza kesi yake. Eti kwamba katiba ya Kenya inamlinda rais asije akashtakiwa mahali popote. Hawa walalamikaji, ladies and gentlemen, wanasema kwamba wao hawataki mahakama iweze kumuondoa Rais Ruto. No, wao wanataka waweze kusema kwamba rais amepatikana na makosa, kama vile yale ambayo wameweza kusema kwamba kuruhusu wanajeshi kuenda kuwakimbiza Gen Z Nairobi kipindi ambapo walikuwa wanaandamana. Namba 2, wanasema kwamba ameweza kuyatumia mamlaka yake ya afisi vibaya kwa kuweza kuteua kabila moja kuelekea kwa kazi za serikali kama vile parastatals. Namba 3, wanasema kwamba Rais Ruto amevunja katiba tangia alipoweza kuingia mamlakani, kama vile kuwachagua viongozi ambao nyadhifa zao haziko kwenye katiba. Musalia Mudavadi anashikilia afisi ya Prime Cabinet Secretary ambayo haipo kwa katiba. Hiyo ndio njia moja ambayo inawafanya hawa wanaharakati kutaka Rais Ruto kuondoka mamlakani. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Lakini Rais Ruto yeye anasema kwamba hapaswi kuondolewa mamlakani. Kitu ambacho hawa wanaharakati wanataka, yani ni uhakikisho wa mahakama kwamba rais amefanya makosa, na hivyo basi mahakama iweze kuamuru IEBC ifanye uchaguzi wa referendum. Kitu ambacho ninajua Rais William Ruto hawezi akaruhusu kifanyike, kwa sababu kura ya referendum iweze kufanyika, that is like a vote of no confidence. Mliona ile referendum ambayo ilifanyika 2005 ya chungwa na ndizi, mahala ambapo chungwa ilikuwa ya Raila Odinga, ndizi ilikuwa ya nani? Ya Bwana Mwai Kibaki. Ile referendum iliweza kumpea ushindi Raila Odinga na Bwana Kibaki akaweza kupata pigo, kitu ambacho kiliweza kuonyesha kwamba wananchi wameweza kupoteza imani na yeye. Na kipindi ambapo wananchi wameweza kupoteza imani na wewe, it is either you resign or you reshuffle your cabinet. So kile kipindi Bwana Mwai Kibaki aliweza kuvunja baraza la mawaziri lote na akaanza kulichagua upya. William Ruto akiruhusu hii referendum iweze kufanyika, trust me, no itapata kura nyingi sana. Wananchi watasema kwamba hawana imani na yeye, kwa hivyo basi aweze kuondoka. Na endapo kura ya vote of no confidence itafanyika hivi na no iweze kushinda, hivyo ndivyo maandamano yataanza kumuondoa Rais Ruto mamlakani, because that is a vote of no confidence. Yani wananchi wanasema kwamba hawamtaki mamlakani. It is like tuseme finance bill imeweza kupelekwa bungeni. Kipindi ambapo finance bill imeweza kupelekwa bungeni, alafu wabunge waweze kuiangusha, that is like a vote of no confidence. Rais atalazimika kuweza kujiondoa mamlakani. Hiyo ndio njia ambayo hawa wanaharakati wanataka tuweze kwenda, na ni nzuri na wako na maono mazuri. Wananchi waweze kupiga kura za kusema kwamba hatuna imani na huyo rais mwenye yuko mamlakani, aondoke, kwa sababu Fred Ngatia aliweza kueleza kwamba katiba inasema kwamba rais ambaye yuko mamlakani anaweza akaondolewa kwa njia mbili, through impeachment ya parliament na through voting. Ndio hiyo sasa hawa wanaharakati pamoja na watetezi wa haki za kibinadamu wanataka kuweza kufuata kupiga kura za maoni through a referendum, na kitu ambacho William Ruto anaonekana kwamba hawezi akaruhusu kiweza kufanyika. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Sasa hivi Bwana Ruto yeye ameweza kuona uzito wa kuondolewa mamlakani, lakini kipindi ambapo aliweza kumuondoa Gachagua mamlakani hakuona uzito wowote, bali yeye alikuwa anataka aweze kujenga siasa zake huku akivunja za wengine. What is your take? Should we go to the referendum side or should we ignore that That case we wait for 2027. Je, tuende hii njia ya referendum ambayo hawa wanaharakati wanasema kwamba wanaomba mahakama iweze kumpata William Ruto na makosa, kisha mahakama iweze kuamuru IEBC tufanye referendum ya yes and no. Na trust me, hiyo referendum ikifanyika na no iweze kushinda, William Ruto ataondolewa mamlakani. That is like a vote of no confidence. So mnataka tuende referendum ama mnasema kwamba Ruto amalize miaka yake 2027 tumuondoe mamlakani? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. God bless you, asanteni sana.